Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaambiwa dunia haina dogo, kuwa uyaone, sio magorofa kama zamani ambavyo mimi nilikuwa natamani, lakini unaambiwa ni vituko, visanga, matusi, ugomvi, sometimes pia sherehe zisizokuhusu. All in all ni kufacilitate maisha. Dar es Salaam, Chibu, Zari, story kamili ambayo unaisogeza right now. Unaambiwa kati Diamond akiwa anatumia muda wake kupiga picha na magari makubwa ya kifahari nchini Marekani, Zari the same right now kwenye page yake Mama Zaidi amepiga picha na gari ile ile ambayo Diamond Platnumz ameipiga nayo akiwa nchini Marekani. Zari akayafanya yote hayo akiwa nchini SA, I mean Southern Africa. Mimi kazi yangu ebwana ni kusogezea stories zote za town 24/7, I mean masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Wewe hakikisha tu umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili usijwe kupitwa na habari yoyote ile, iwe ni Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Mimi naomba nikusogezea story kamili na hivi ndivyo ambavyo ninaanza like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hivi umepata airtime ya kuweza kuona picha ambazo Chibu Dangote ameziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuanzia siku ya jana? Oh yeah, kama hujapata huo wasaa basi usisumbuke, hapa hapa na video hii hii ndani ya HBTV na kusogezea kila picha ambayo Mondi ameipiga akiwa pamoja na gari ya kifahari nchini Marekani. Hizi ni picha ambazo Chibu Dangote amezipata wakati akiwa kwenye safari yake ya tour za Afrima nchini Marekani, na amefanya hivyo kwa ajili ya kwenda kuendesha moja kati ya show ambazo zilikuwa zimeandaliwa na hapa HB Media Team. Tukaona wacha tukusogezee story kamili. Ni vile pia nafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao ni mashabiki wake, lakini hata kama sio shabiki wake una wish kuona mambo mazuri like that way, na ni moja ya sababu kabisa za msingi ambazo zinanifanya nikusogezee story kamili. Sasa the whole story iko namna hii hapa. Siku mbili ambazo zimepita, I mean siku moja ambayo imepita, kuna skendo ambayo imejitokeza mtandaoni ambayo ilikuwa inamhusisha Harmonize, ambaye yeye ni msanii kutokea WCB, lakini ni msanii ambaye amebakiza ukucha tu kwa sababu historia nzima ya Wasafi ameshaifutilia mbali kwenye peji zake mama zaidi zile kubwa. Kikubwa zaidi ambacho nihitaji ni kuinform ni kwamba Harmonize alifeli kupata visa ya kwenda kuperform kwa ajili ya mashindano ya mashindano ya tuzo za Afrima ambazo ni moja kati ya tuzo kubwa zaidi ambazo zinahusisha wanamuziki kutokea Afrika nzima. Wakati ameshindwa, Chibu Dangote alipenya kwenye tundu na kuelekea mpaka nchini Marekani akiwa yeye pamoja na bosi wake mpendwa kabisa anajulikana kama Babu Tale. Watu wanakuambia hii ndo timu moja ya fitina kali mno. Harmonize anaweza akashushwa kama upepo. I don't know. Kikubwa ambacho nihitaji ni confirm tu ni kwamba mara baada ya Diamond Platnumz kufika nchini Marekani, cha kwanza kabisa alichokifanya ni kuweza kufika sehemu ambayo ilibidi afike na kuweza kutimiza mipango na mikakati ambayo alikuwa anatamani kuitimiza as he was there in USA. Na alipofanikisha hilo, basi kwenye zunguka za hapa na pale, unaambiwa inasemekana alikuwa na shoot video ambazo nobody know about this. Na kikubwa zaidi huyu jamaa nice ana akili sijui ikoje, yani chochote anachokifanya is the history. He is a history maker, hit maker, but a history maker pia. Sasa wakati anafanya vyote ambavyo alikuwa anavifanya, kuna picha ambazo alizipiga akiwa amesimama pembezoni mwa gari moja ya kifahari. Ni gari ambayo nimejaribu kuifuatilia hapa kwenye mitandao ya kijamii, nimeshindwa kuitambua haraka. Kwako wewe ambaye umepata airtime na una uzoefu mkubwa zaidi na magari, unaweza ukaniambia pia hii kwamba ni gari ya aina gani. Mimi personally imeniwea ngumu kuitambua. Yes, like that way. Sasa kikubwa ambacho ningetamani kuifahamu ni kwamba hii picha ambayo ameipiga akiwa na hii gari ya kifahari Ndo picha ambayo Zari the Boss Lady kutokea nchini Afrika Kusini ambapo anaishi ameamua naye kupiga picha hiyo hiyo na kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, na kisha pia akawa ameamua kupagawisha watu kwa kuonesha kwamba anao uwezo wa kufanya chochote, anao uwezo wa kuishi atakavyo, anao uwezo wa kuwa yeyote yule ambaye anatamani kuwa. So haimtishi yeye kuona watu kama kina Chibu wanapiga tena kwenye magari ya kuazima nchini Marekani picha ambazo zinamuonesha vile ambavyo anaonekana. You can imagine ni moja kati ya warembo fulani hivi ambao wanaweza kufanya chochote kile ambacho anajisikia kufanya. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye unapiga picha kwenye mijengo fulani hivi kule kule ambapo tunaendaga kwa ajili ya photoshoot, know that kuna watu pia wanafanya hivyo na wako kwenye level nzito zaidi. Sasa ambacho kiliandikwa kwenye ukurasa mama zaidi wa Diamond, mimi naomba nikusogezee kila ambacho alikiandika, then tuende kwa Zari the Boss. Cha kwanza kabisa ni kwamba ameposti picha mbili kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram na akawa ameandika maneno ambayo yanasomeka kama Minnesota tonight, charge your car, then pull up, then let us move, kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo yeye pamoja na timu yake nzima wameshajipanga kwenda kufanya kitu cha kipekee zaidi. Lakini mara baada ya Chibu Dangote kuweza kufanya kile ambacho amekifanya, unaambiwa pia Tanasha Donna amekuja kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Instagram na kuweza kushow love ya kwamba ame appreciate kile ambacho kimekubalika na Chibu Dangote na kuamua kufanywa na Chibu Dangote vile vile. Na kama itoshi pia unaambiwa kile ambacho Tanasha amekifanya yeye ameachia emoji za alama ya love kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho kimefanywa, na kisha akawa anaonesha ni namna gani ambavyo anapendezwa na lile tukio zima ambalo ameamua kulifanya. Hizo ni baadhi ya show off ambazo Mondi amezifanya, lakini pia ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wameamua kuendesha maisha kwa namna ambayo inaonekana. Lakini hata hivyo pia kama itoshi, unaambiwa Zari the Boss Lady hakubaki nyuma kwa namna moja ama nyingine. Zari the Boss Lady naye ameamua kufanya the same thing, na unaambiwa moja kati ya watu ambao wameamua kuziweka kwenye mitandao ya kijamii, wao wanakuambia kwamba do, mwanamke huyu huwaga hashindwi bwana, yani chochote anachotakiwa kukifanya huwa anakifanya ipasavyo, na chochote anachokifanya Mont naye yuko nyuma anakifanya kwa spidi ya 5G, hakuna anachokiogopa. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo ni vioja kwenye mitandao ya kijamii, lakini vinaashiria pia kile ambacho kimekuwa kikifanyika zaidi na Zari the Boss Lady has bilioni nami na kusogezea zote ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania. We mtu wangu, usije ukapitwa na lolote ambalo linakuwa limejiri, au sio? Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili usije ukapitwa na story yeyote ile ambayo itakuwa inajitokeza town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Right now naomba nikuage, naomba nikuache, naomba ufanye misha nyingine ikiwezekana, kavipitia video ambazo zimepita pia Has Billion. Nitaendelea kusogezea stories zingine kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kujitokeza. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze nacho mara moja tu, yani kibofye, na kisha utakuwa umejihakikishia kupata story zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya story nyingine kwa ukubwa zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.